Mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi, mikopo ya elimu ya juu itakuwa ni haki kwa kila wanafunzi wa vyuo vikuu. Mgombea huyo wa Chadema ametoa ahadi hiyo wakati akihutubia wakazi wa jimbo la Iringa mjini katika uwanja wa Mwembetogwa, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni za chama hicho. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Uwanja wa Mwembetogwa mjini Iringa, wananchi wakisubiri kusikiliza sera za mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu. Lissu anasema miongoni mwa vipaumbele vya chama chake ni mikopo ya elimu ya juu.
Serikali ya Chadema baada ya tarehe 28 Oktoba tutaondoa ubaguzi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu.
Kisha mifuko ya hifadhi ya jamii kuwa ni lazima kwa kila Mtanzania.
Mojawapo ya mambo ya msingi ambayo tunataka tuyafanyie kazi tukipata madaraka tarehe 28 Oktoba ni kuanza mpango utakaohakikisha kwamba kila Mtanzania na kila mkazi wa nchi hii anawekwa katika mfumo wa hifadhi ya jamii.
Peter Msigwa ni mgombea ubunge wa jimbo la Iringa kupitia Chadema. Hapa akavipigia magoti vyombo vya habari.
Mwenyekiti wetu alitoa msimamo kwamba mgogoro huo umeisha, tunaendelea kufanya kazi na vyombo vya habari. Kama kuna mahali tulikoseana, tusonge mbele kwa ajili ya mabadiliko ya taifa letu. Asanteni sana.
Mratibu wa kampeni za chama hicho Amani Golugwa akashukuru jeshi la polisi kwa kazi ya ulinzi na usalama wa raia.
Na ushirikiano, naamini tutamaliza mkutano huu kwa amani. Ninyi ni watumishi wa umma, na yatakapotokea mabadiliko ya kiserikali hatuna askari wengine, tutafanya kazi na ninyi. Kwa hivyo naomba tupeane ushirikiano kwa heshima na nidhamu zote.
Irene Mwakalinga, TBC.